Aliwapa mkate wa mbinguni, Bwana aliwapa mkate wa mbinguni. Bwana aliwapa mkate wa mbinguni. Bwana aliwapa mkate wa mbinguni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 18 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba Yesu Kristo ndiye chakula cha maisha yetu, na hiki chakula ambacho tunakitafuta ni uzima wa milele, ambayo ni mafundisho ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Kama vile tunavyojua, bila chakula hatuwezi kuishi. Tukikosa kula tunadhoofika, miili yetu inakosa nguvu. Hivyo hivyo, kama hatuna Kristo inamaanisha kwamba hatuwezi kuwa na nguvu, hatuwezi kuishi vizuri. Chochote tuko nacho ama yale maisha tunaishi ni kwa sababu Yesu Kristo ametuneemesha ili tuweze kuyaishi. Chakula ni mfano tu ya yale yote ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Bila Kristo hatuwezi kuwa na familia, bila yeye hatuwezi kuwa na kazi, hatuwezi kuwa na afya njema, kwani Kristo ndiye chochote katika maisha yetu. Na hiki chakula ambacho tunakisemea ni kusadiki maneno ya Yesu Kristo, kwani chakula cha uzima ni mafundisho ya Yesu, na chakula cha Mungu kwetu sisi ni Yesu Kristo ambaye alishuka akaja kwetu sisi ambao tulikuwa tumepungukiwa na neema, tumepungukiwa na upendo, tumepungukiwa na msamaha, tumepungukiwa na maisha mema. Haya yote tuyapate kwa Kristo, kwani yeye ndiye chakula chetu. Basi tumwalike ndani ya maisha yetu, tuzidi kukaa na yeye, kwani bila yeye hatuwezi chochote. Na somo letu la kwanza natoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya ya 2 hadi ya 4, ya 12 hadi 15. Hapa tunaona wana wa Israeli wanatoka Misri, wanaanza kutembea jangwani, na sasa wanaanza kumlalamikia na kumnungunikia huyu Haruni pamoja na Musa. Wanasema, laiti tungalikufa kwa mikono ya Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani umetutoa huko na kutuita katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Kwa hivyo wana wa Israeli hata hawaoni chema ambacho Mungu aliwajalia ama aliwafanyia. Wao wanaona kwamba yeye amekuja na wao ili waweze kufa pale jangwani, lakini yeye anasema kupitia kwa nabii Musa, tazama, mimi nitawanyeshea nyinyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu. Na hivyo hivyo akaendelea kusema, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mikate, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Na hivyo hivyo wakati wa jioni kware wakakaribia, wakasifunikizia kituo. Kwa hivyo huyu Mungu baada ya malalamiko ya kwamba wamekuja jangwani na karibu kufa, anawapatia mikate asubuhi na kware jioni. Wamelalamika, wanaona kwamba hakuna chema ambacho Mungu amefanya. Kwa hivyo tunaweza sema walikosa uaminifu kwa Mungu. Hawakuona kwamba kutolewa Misri ilikuwa jambo muhimu. Na ndiyo hapo kwa wetu wengi wetu tumekwama hapo. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekufanyia, lakini hata huoni kama amekufanyia. Wewe unaangalia pesa tu, unaangalia magari, unaangalia watoto wengi, unaangalia sifa, na kumbe Mungu labda wakati ambao hajakupatia hizo vitu vingi hivyo, amekuzuia katika hali ya uharibifu, ama amekuzuia usitawaliwe na yule mwovu. Kuna wengi wetu ambao hatutaki mabadiliko. Tunaona kula na kushiba ndio kitu cha maana. Tunakosa kwamba kuna amani, kuna utulivu, kuna marafiki. Wewe unaangalia tumbo tu, ukila hata huwezi kuwaza kitu kingine. Unaangalia tu vile wewe mwenyewe utakuwa umenona, lakini kuna zaidi ya kunona, kuna zaidi ya chakula.
Usianze kutamania, majuto haiwezi kusaidia rafiki yangu. Kile chema ni kuona Mungu vile amekutoa. Labda ile kazi ambayo ulikuwa nayo ulikuwa unadhania ndio mwisho, ulikuwa unadhania mambo yote ya hiyo kazi na kuipoteza, labda wewe unaona huko ndio kuzuri, ama yule mke ulikuwa naye, ama yule mume ambaye uko naye unataka muendelee mbele, ni mnaangalia tu mambo ya maneno, unaangalia mambo ya vituko, hizo asisaidii. Angalia wema wa Mungu ambao uko mbele. Kama kuna kitu Mungu alikuepusha nacho na wakati umepita, achana nacho, kwa sababu hicho hakitaweza kukusaidia katika maisha yako. Kile chema ni yale mazuri ambayo Mungu amekujalia katika maisha yako. Na hivyo hivyo tunaona ya kwamba baada ya hayo sasa wao wanaanza kukata tamaa, wanadhania kwamba huenda ama kutembea katika jangwa ni kama jambo la kuwamaliza. Sisi tunapata shida nyingi sana katika maisha yetu, tunapata shida nyingi katika yale yote ambayo tunayafanya, lakini Mungu yupo. Mungu anatembea nasi, anatupenda, anatujali. Kwa hivyo usikate tamaa katika maisha. Mungu atakuinua tu, Mungu atakuwezesha, Mungu atakubariki. Unapata shida ya kazi, unapata shida ya ugonjwa, unapata shida katika familia, Mungu yupo pamoja nawe. Muamini tu na Mungu atakuwezesha. Watu wanakupinga upande huu na upande ule mwingine, usikate tamaa. Mungu yupo tu, yote utaweza kuyashinda. Mungu atakujalia, atakusaidia na atakupigania. Na somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 17, 20 hadi 24. Na katika somo hili tunaona kutenda dhambi ni kuvaa utu wa zamani na kuishi kitakatifu ni kuvaa utu mpya. Wakristo tunajivika utu mpya katika ubatizo. Na basi Mtume Paulo anatuonya sisi tuweze kuishi kadri ya maisha mapya, na ndiposa anasema tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao. Basi nyinyi sivyo mlivyojifunza kutoka kwa Kristo. Hivyo mwenendo wenu usiwe ule wa zamani unaoharibika, lakini tusidanganyike na tamaa zinazotuchanganya, bali tuweze kuwa wapya katika roho ya nia zetu, tuweze kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ndugu zangu, tunaambiwa kwamba tumvike Kristo katika maisha yetu. Sisi tusienende katika maisha ya kitambo. Kuna watu saizi wanawazia jinsi walivyokuwa wanafurahia miaka iliyopita, jinsi labda ulivyokuwa unakula vizuri, ulivyokuwa na pesa nyingi, ulivyokuwa umetulia, na saa hizi kuna mahangaiko na unaanza kutamani hayo, ama vile vile mambo ambayo yalikuwa yanakuharibu wewe, mambo ambayo hayakuwa mazuri, mambo hayakuwa yanampendeza Mungu. Tunaambiwa kwamba wakati ndio huu huwezi kujivika Kristo. Wakati waliobatizwa tuliambiwa tumemvaa Kristo katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Kila mara tutamani zile vitu vipya ambavyo vinatupendeza na zinavyotuunganisha na Kristo. Yale ya kitambo, yale ya kuharibu tusiweze kuyaangalia. Ndugu yangu, umejivika vazi ya namna gani? Ni ile ya udanganyifu ama ni ile ya baraka? Umejivika Kristo ama ni ibilisi katika maisha yako? Usio wa zamani. Ujio wa Yesu Kristo umetuangaza, umetuneemesha, umetubariki. Tujivike Kristo katika maisha yetu. Na injili yetu ya leo inatoka mwinjili Yohana sura ya 24 hadi 35. Na katika injili hili tunaona ni baada ya Yesu kufanya ule muujiza aliyoufanya wiki iliyopita, wakati ambao alibariki ile mikate mitano na samaki wawili, watu zaidi ya 5,000 wakaweza kula na kushiba na kubakisha. Na wakati huo tunaambiwa aliamua kujificha wasimfanye mfalme. Na wakati ambao alienda, ndio tunaona sasa hawa wanafunzi wake wanaanza kumtafuta.
Na wakati alipowaona akawaambia kwamba nyinyi hamnitafuti kwa sababu ya ishara, lakini kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Je, ni mara ngapi ambao tunaenda kwa Yesu kwa sababu tunatafuta pesa? Mara ngapi ambao unaenda kwa Yesu kwa sababu unatafuta kazi tu peke yake? Mara ngapi ambao unaenda kwa Yesu kwa sababu tu unatafuta maarifa ama unatafuta utajiri? Mara nyingi tunaenda na visababu ambavyo haviwezi kutuunganisha na Kristo. Kuna zaidi ya chakula, kuna zaidi ya uponyaji, kuna zaidi ya pesa, kuna zaidi ya mali. Wakati ambao tunamwendea Yesu, tusiende tu kwa sababu tunatafuta vitu vya dunia hii, na ndio sababu nimetaja hizo zote, lakini tutafute zile vitu ambavyo baada ya uhusiano wetu na Mungu tunazipata kama baraka. Uhusiano wetu na Mungu kwa sababu tumemtafuta atubariki na kazi. Urafiki wetu na Mungu kwa sababu tunampalilia uweze kutubariki na familia. Urafiki wetu na Mungu kwa sababu umeupalilia aweze kutafutia na maisha mema. Haya yote yanapaswa kuja kwa sababu uhusiano wetu na Mungu uko thabiti. Lakini tukisema kwamba tunaenda kwake kwa sababu ya kitu fulani, inamaanisha tukikipata tunapotea, tunajificha, hatutaenda kanisani tena. Ni wewe mara ngapi ambao umekosa kwenda kanisani kwa sababu ulikuwa unaomba kazi na umeipata? Ama umeacha kwenda kanisani kwa sababu ulikuwa unaomba pesa na uko nazo? Ama ulikuwa unaomba gari umepata na ukaacha kwenda kanisani? Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekufanyia na kwa sababu uliyapata umeacha kwenda kanisani. Huko ni kutafuta huyu Yesu kama hawa watu, kwa sababu unatafuta chakula, unatafuta mkate, unatafuta kazi, hautafuti kile kinachodumu. Tunaambiwa kwamba tutafute chakula kinachodumu. Na jambo la pili tunaambiwa kwamba tufanyeje? Ni swali ambalo Yesu watu waliuliza Yesu, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Na hiyo ndiyo swali ambalo tunaweza kujiuliza. Yesu aliwaambia kwamba mwamini yeye aliyenituma. Na sisi je, ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya ndio tuweze kupata uzima wa milele? Ni kitu gani ambacho unapaswa kukifanya ndio wewe uweze kuwa na ndoa nzuri? Ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya ndio watoto wako waweze kuwa wema? Ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya ndio ukue katika imani yako? Hiyo ndiyo swali ambayo tunapaswa kulifanya. Na ile jibu ambao Yesu aliwapatia wanafunzi wake, ndio wafuasi hawa, ndio hiyo hiyo ambao anatupatia sisi, na kwamba tumwamini Yesu Kristo. Mwamini yeye katika maisha yako na utaweza kubarikiwa. Mwamini yeye katika ugonjwa wako na utaweza kupona. Mwamini yeye katika hali zote za maisha yako, mahangaiko magumu yote, mwamini huyu Yesu. Na basi Yesu akaendelea kusema kwamba sio Musa aliyewapa mikate, bali ni Mungu aliyewajalia. Hawa wafuasi walidhania kwamba Musa ndiyo aliwapatia wana wa Israeli mikate kule jangwani, lakini wakasahau ilikuwa ishara kutoka kwa Mungu. Basi pale akajibu ya kwamba Baba atatupa chakula cha mbinguni. Ndugu zangu, sio wewe umejitafutia hiyo kazi uko nayo, sio wewe umejitafutia hiyo pesa uko nazo, sio wewe umejipatia hao watoto uko nao, sio wewe umejipatia afya njema. Ni Mungu amekujalia hizo baraka. Usijivunie, jua kwamba kuna Mungu ambaye ako na uwezo na ndio amekupa hizo zote. Mara nyingi wakati ambao tunafanikiwa katika maisha, tunadhania kwamba ni nguvu zetu, tunaanza kuwa na maringo, tunaanza kujivunia. Unakuta kwamba huwezi ongelesha watu, huwezi kwenda kanisani, huwezi kusaidia watu kwa sababu unadai ya kwamba uko na pesa, uko na afya, uko na mali. Hiyo sio yako, ni Mungu amekujalia, ni yeye amekupa, sio nguvu zako. Usidanganyike, ni neema kutoka kwa Mungu. Tujue kwamba basi Mungu ndiye anayetupatia uzima, kwa sababu alisema kwamba mimi ndimi chakula cha uzima, na yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Ndugu zangu, Yesu Kristo ndiye anayetupatia uzima. Yale yote ambayo anatupatia katika maisha yetu yanalinganishwa na chakula. Yeye ndiye anatushibisha katika kila hali. Yeye ndiye anakushibisha katika kazi, katika kutafuta pesa. Yeye ndiye anakuongoza katika hatua yoyote. Na ndio sababu mwinjili leo anatuambia kwamba Anawanyeshea mana ili wale na akawapa nafaka ya mbinguni. Lakini aliyaamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Yesu Kristo katika maisha yetu anatujalia neema zote. Mungu yupo, anafungua mbingu, usiweze kupungukiwa na chochote. Anaandamana nasi katika kila hatua ya maisha yetu. Basi ndugu zangu, tumuombe leo ili atushibishe na kile chochote tunachokitamani katika maisha yetu. Nikumbuka kwamba kula chakula cha uzima ni kusadiki maneno ya Yesu, na chakula cha uzima ni mafundisho yake Yesu, ambaye katika yeye na katika neema zake tunapata kile tunachokitafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu unatushibisha kila mara. Zidi kutuongezea neema zako, tukupendeze siku zote. Tusianze kulalamika kwa zile baraka ambazo unatujalia, na kila mara tukuona ukiandamana nasi katika maisha yetu. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.
Mambo tuliyosikia na kuyajua, mambo ambayo baba zetu walituhadithia, tutawaambia kizazi kijacho sifa za